Ligi kuu ya NBC Premier League imesimama kupisha michuano ya kimataifa ya kufuzu CHAN. Sasa kunako wekundu Msimbazi Simba kupitia mitandao yao ya kijamii wametoa taarifa ya kwamba watakuwa na michezo mitatu ya kimataifa ya kirafiki, michezo miwili ikichezeka kule Sudan na mmoja ukichezeka kunako dimba la Benjamin William Mkapa nchini Tanzania. Na mchezo wa Sudani miwili, mmoja ni kati ya Asante Kotoko na mwingine ni dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan. Na tukamtafuta mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally kumuuliza juu ya michezo hiyo na ni namna gani ambavyo kikosi kinajiandaa kwenda kushiriki michezo hiyo ya kimataifa ya kirafiki kule Sudan. Lakini moja kati ya maswali ambalo pia tumemuuliza ni kuhusiana na usajili wa Cesar Lobi Manzoki. Tunafahamu ya kwamba taarifa nyingi zimemtaja mchezaji huyo ya kwamba huenda akawa tayari amekwisha kusajiliwa na Simba, lakini wengine wakidai ya kwamba dili limekwama. Kwa hivyo tukamuuliza Ahmed Ally kuhusiana na usajili wa Cesar Lobi Manzoki, na haya ndio yalikuwa majibu ya Ahmed Ally.
Nashukuru kabisa. Habari za hapo Wasafifm?
Bwana, sisi tuko vizuri sana. Uko poa?
Niko gwede gwede, niko gwede gwede, ninaendelea na zoezi la kuhesabiwa hapa.
Uko kwenye utaratibu wa kuhesabiwa. Basi jambo la msingi sana.
Ndiyo.
Kubwa ni juu ya michezo hii mitatu ya kirafiki na bila shaka utaratibu wa kikosi kusafiri kwenda Sudani huko upoje na taratibu zote kwa ujumla wake ziko vipi?
Ya, kikosi kinatarajiwa kuondoka hapa nchini tarehe 26 alfajiri kuelekea Sudan, ambapo tutacheza mchezo wetu wa kwanza wa kirafiki tarehe 28 dhidi ya Asante Kotoko ya Ghana, na mechi ya pili itakuwa ni tarehe 31 dhidi ya wenyeji wetu Al Hilal ya Sudan. Al Hilal ndo ambao wameandaa mashindano haya ama mechi hizi za kirafiki kama ambavyo Simba tuliandaa 2020 Simba Super Cup.
Yes.
Na tukawalika Al Hilal, tukawalika na TP Mazembe. Kwa hiyo safari hii wameandaa wao na wametualika sisi, na sisi kwa kufahamu ukubwa wa jambo ambalo liko mbele yetu tumeona ni vyema tukashiriki, lakini vile vile ukizingatia kwamba timu yetu bado haijakaa sawa sawa, tukaona ni vizuri tukapata mechi hizi za kirafiki za kimataifa kwa ajili ya mwalimu kuendelea kuwazoea wachezaji wake, lakini vile vile wachezaji na wenyewe kuendelea kuzoeana. Kwa hiyo tumekubali na tutaondoka hapa tarehe 26 kwenda kucheza mechi hizo, na tutarejea hapa tarehe 2. Tukirejea tu na mchezo dhidi ya Other Sports ya Djibouti ambayo ni timu ya kina Alexander Song na kina Solomon Kalou kutoka Djibouti ambayo iko hapa kwa ajili ya pre-season, na huo ndio utakuwa mchezo wetu wa mwisho wa kirafiki. Baada ya hapo, kituo kinachofuata ni KMC.
Basi hilo ni jambo la msingi kweli kweli, na kwa ujumla wake kocha Maki na benchi lake la ufundi mipango yao ipoje? Pengine utulivu upoje katika benchi la ufundi na makocha wake wasaidizi akiwemo Suleiman Matola?
Ya, utulivu ni mkubwa na mipango ni mizuri na wamefurahia sana appointment ya kwenda kushiriki hayo mashindano, japokuwa kuna changamoto kidogo. Wachezaji wetu 9 hawatakuwemo kwenye kikosi chetu, lakini hiyo si tatizo kwa sababu Simba ina watu wengi, lakini changamoto kubwa kabisa ni eneo la goalkeeping ambapo walinda mlango wetu wote wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Aishi Manula mlinda mlango bora Tanzania, Tanzania 1, vile vile mlinda mlango namba 2 kwa ubora Tanzania Daniel Kakolanya, wote wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa. Hii maana yake ni kwamba inatulazimu kusafiri na Ali Salim ambaye ndo atakaa mlingotini pamoja na Ahmed Feresh ambaye pia atakuwa kwenye kikosi. Kwa hiyo tunakwenda kwenye michuano hiyo mipango ikiwa thabiti sana na tunaamini itakuwa na matokeo chanya. Muhimu sio kushinda na tunaenda kucheza huku, lakini ni kile ambacho mwalimu anakwenda kukitengeneza kuelekea mechi za kimashindano.
Na yuko wapi Gadiel Michael? Manake katika michezo ya hivi karibuni hakuonekana na kutoka katika chumba chako cha habari, pengine tujalie pia Captain John Bocco.
Gadiel Michael Mbaga Karamagi yupo ndani ya kikosi cha Simba, hajapata nafasi ya kuanza katika mechi hizi mbili, lakini bado yupo kikosini. Captain Rafael John Bocco naye vile vile Yupo kikosini, hajapata nafasi ya kuanza katika mechi hizi, lakini wote bado wako Simba Sports Club, na tarehe 26 Mwenyezi Mungu akituamsha salama, tutakuwa nao safarini kuelekea Sudan.
Na tukielekeelekea ukingoni, bila shaka ni jambo ambalo limezungumzwa kwa muda mrefu kwelikweli juu ya Cesar Manzoki, na taarifa ni kwamba kila kitu kimekamilika kwa 100%. Wathibitishie Watanzania katika hili.
Cesar Manzoki, mimi niseme tu ni mchezaji halali wa Vipers, bado ana mkataba na Vipers. Simba tumejaribu kufanya mazungumzo mawili matatu na Vipers kwa ajili ya kupata mchezaji, mambo hayajakwenda sawasawa sana, bado tunaendelea na tunaendelea na harakati za kuhakikisha kwamba tunampata nyota huyo, lakini kwa sasa bado ni mchezaji wa Vipers. Na wana Simba ni vyema wakaelewa hilo, wasihemkwe na taarifa za mitandaoni, pia anakuja leo Dar es Salaam amemalizana na Simba, bado mazungumzo yanaendelea, bado ni mchezaji wa Vipers ya Uganda.
Na kwa sababu dirisha bado halijafungwa, lakini tukiachana na hilo pia, vipi juu ya Bruno Gomez, moja kati ya viungo wakata umeme sana kupitia Singida United? Mnaonekana wekundu wa Msimbazi mmetupa karata hii kumng'oa Bruno Gomez.
Niseme tu ya kwamba sina taarifa rasmi za huyo mtu,
Lakini unamjua
Ni fundi kweli kweli, anajua boli,
na anakuvutia kweli kweli.
ningependa kufanya naye kazi.
Bwana, tuhitimishe nini ambacho unaeleza wana Simba kwa ujumla wake kuhusiana na timu yao na mipango kwa ujumla wake?
Ya wanasimba, kwanza niwaambie tu wasiache kushiriki zoezi la sensa, na leo ndio siku yenyewe. Ni muhimu kutoa taarifa sahihi kwa ajili ya kupata idadi kamili ya Watanzania ili tujue tuko wangapi wa Tanzania na tuweze kuisaidia serikali yetu katika harakati zake za kimaendeleo. Na uzuri ni kwamba sensa inafanyika Simba tukiwa kileleni mwa msimamo wa ligi Tanzania. Maana yake ni kwamba kama idadi ikitoka, tutakuwa tunajua kwamba Simba tunaongoza watu wangapi huku chini. Lakini yote kwa yote, kikosi chao, taarifa ndio hiyo, inakwenda kushiriki mechi hizi za kirafiki nchini Sudan. Inaonyesha ni ukubwa wa timu yao mpaka watu wanaandaa mashindano na kuwaalika. Lakini kama haitoshi, tunakwenda huku kwa ajili ya kujitengeneza zaidi, kujifua zaidi. Tukirejea hapa tuje tuwapelekee watu pumzi ya moto, kwa maana ya KMC ambaye atakuwa mbele yetu, lakini vile vile kwenye ligi ya mabingwa Afrika, na ndio maana tunakwenda kucheza mechi hizi za kirafiki.
Na
Unapoingia kwenye ligi ya mabingwa Afrika lazima uwe umepitia testi halisi. Kwa hiyo ukicheza na Asante Kotoko, ukacheza na Al Hilal, ukacheza na Ata Sports, unapata ile ladha halisi ya kukupeleka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo wawe watulivu, tunafanya vitu vikubwa kwa ajili ya timu yao, na muda si mrefu watacheka mpaka mwisho.
taswira tu kwa ufupi sana ilikuwa imenipitia hivi. Joash Onyango inabainishwa kwamba hana furaha, ni kweli?
Inawezekana kwa sababu amepoteza nafasi yake ya kucheza.
Yeah.
Josh ilikuwa ni panga pangua msimu uliopita, yeye pale na Inonga Baka. Msimu huu amekuwa hana nafasi. Mechi mbili za mwanzo za ligi kuu ya NBC hajapata nafasi ya kucheza wala kuanza. Hii maana yake ni kwamba kwa mchezaji yoyote lazima atapoteza kidogo ile furaha yake. Hakuna mchezaji anapenda kukaa bench, hasa kwa mtu kama Josh, mtu mshindani, mchezaji bora, mtu kweli kweli. Kwa hiyo sina hakika sana, lakini tukizungumza kwa upande ule wa kimpira naweza nikasema kwamba anawezekana kweli akapoteza furaha kwa sababu amepoteza nafasi yake ya kucheza, lakini yote kwa yote bado ana jukumu la kuendelea kupush, ana jukumu la kuendelea kumshawishi mwalimu, na hii ndio kwanza mechi ya pili, bado mechi nyingi huko mbele. Tuna imani na ubora wake, tuna imani anaweza kupata nafasi ya kuendelea kuitumikia Simba Sports Club.
Ni kushukuru sana na nikutakie asubuhi njema. Asante kwa kuungana nasi.
Asante.